فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, inafaa kuchinja kwa ajili ya kumtolea sadaka maiti? Aljawab, as-sadaqatu anil mayyiti thabatat fi sunnati an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam duna taqyidi nawi sadaqati. Sadaka ya kumtolea maiti imethibiti katika sunna za Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, lakini bila kutaja aina maalumu ya sadaka. Amesema katika hadithi ya Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, idha mata al-insanu, wa fi riwayatin idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu illa min thalathin, wa dhakara min ath-thalathati sadaqatin jariyah, ay sadaqatan jariyatan. Amesema katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba atakapokufa mwanadamu basi zinakatika amali zake zote isipokuwa mambo matatu. Na kataja katika hayo matatu, mojawapo ni kwamba sadaka yenye kuendelea. Kwa hivyo sadaka itavyokuwa vyovyote, ikiwa ni sadaka ya kitu cha kudumu ni aula zaidi, kama vile kusema mfano kuweka wakfu kitu kwa ajili ya mambo ya khairi, kujenga madrasa, kuchimba kisima mathalan, hospitali, kuboresha huduma za afya na mfano wa hayo katika mambo yaliyokuwa yanaendelea kupatikana zaidi, si ya kumalizika kwa muda mfupi. Lakini taban akitoa sadaka kama vile kuchinja mnyama na kuwalisha masikini au mayatima na mfano wa hao katika wenye kustahiki kupewa misaada namna hiyo, basi sadaka yake pia hiyo nasihi na inakubalika. Asichinje tu kwa lengo la kutabaruki na yule mnyama kwa kaburi la yule maiti, bali achinje kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje, yani kwa ajili ya Mola wako. Kwa hivyo inafaa kuchinja, lakini kwa sharti achinje kwa nia njema, na pia atoe sadaka ya nyama ile kuwapa wenye kustahiki, ili fadhila zipatikane, na wala asifanye israfu ya kutumia yeye mwenyewe binafsi yake na familia yake pengine peke yao, bali atoe katika fungu hilo kwa masikini kwa lengo la kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na bulughi athawabi ila almayyiti almuradi atasadduqu anhu, na kufikishia pia thawabu za ile amali yule maiti ambaye anatakiwa kutolewa sadaka hiyo. Wallahu ta'ala a'lam.